Wacha tuseme hivi, mgala muue, lakini haki yako fanya nini? Huyu rais tulipishana na yeye, Bwana Raila Amolo Odinga, akatushinda na kula 200,000. Siku hiyo tulikuwa na serikali, tulikuwa tunaringa hapa na chiefs na askari kutoka, sijui ni mapenzi ya Mungu, ukatubwaga chini. Baba alipolala akasema, kwa sababu ulitubwaga chini, rais, tutashirikiana pamoja. Mimi kama deputy party leader wa ODM nataka nikuulize tu, wale waungwana wa UDM kwa hapa na wale wako katika nchi mzima, rais means well, the president means well, but there is some characters who want to lock the engine from within or who want to throw the spanner into the works. Relax. We will form the coming government by all means. Muko tayari Kisii? Muko tayari? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Unajua, mkiniambia hapana hapa rais ataona. Mkisema ndio nataka nione. Wacha niwaulize. Unajua kuna kuanga na ng'ombe ile ndama ina karibu ishike mimba. Inakuanga na joto, inakimbia, inaingia kwa ndume hii, inatoka, inajaribu hii ingine, inatoka, inaenda hii ingine, inatoka. Sasa ndama huyu, sisi tunasema kwamba ndama hajashika mimba. Kuna ng'ombe hapa iko na ada maziwa. Tuache watoto wakufe kwa siako? Tungojee mpaka 2027 ndio tukamue? Mimi nataka nimalizie hapo. Mheshimiwa Rais, hapa Kisii, hapa Suneka, nataka uone watu wangu vile wanavyoamua. Nikisema harambee, nataka nione kama kweli tuko pamoja. Harambee! Harambee! Hii airport, kwa sababu lazima niseme juu ya airport. Wakati wa airport, wakati ilisemekana kwamba imeondoka, haungeongea hii Suneka. Watu walikuwa na machungu sana. Mimi nasema hivyo, Your Excellency, hii airport kwa sababu umetuwekea shilingi milioni 500, nusu bilioni ya kutengeneza, nitaomba kwamba Mungu akipenda hapa mbele tukitengeneza tena, mimi nitafute tena milioni 500 ingine, uniongeza na milioni ingine 500, tununue, tucompensate. Wewe mtu wa vuvuzela, ngoja. This is very important. Mheshimiwa Rais, kama tutaweza pata karibu bilioni 1, we compensate the people around here so that now we can have it as an international airport. Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari. Mimi kama gavana wa Kisii niko tayari. Niongee na MCAs wangu tuweke nusu bilioni. Nimesave pesa, Your Excellency.
Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza kabisa ni kukushukuru kwa sababu ya hii airport ambayo umetuletea hapa siku ya leo. Wale wengine walidecommission hiyo airport, lakini wewe umeamua kuicommission na kuitengeneza upya ili watu wa Kisii na wao wapate airport. Wale wengine hata airstrip walishindwa, maneno ya uwanja wetu wa Gusii Stadium walishindwa, maneno ya University ya Nyamira walishindwa, maneno ya barabara zetu walishindwa, lakini wewe ile maendeleo ambayo umetuletea Kisii, hii maendeleo haijawahi onekana tangu dunia kuumbwa. Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake ufanye nini? Umpe. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi. Sisi kama jamii ya Omogusii tunataka kukuhakikishia ya kwamba tutasimama na wewe, tutatembea na wewe, na vile ulituamrisha, mimi kama treasurer wako wa chama, tutahakikisha tumeshirikiana na chama cha ODM ili 2027 tuunde serikali pamoja ili Kenya iweze kuenda mbele. Wale wengine, wale watu wa kelele, yule mtu mkabila, yule mtu ambaye anashika wasichana wadogo, anatia mimba, anaua.
Sisi hatuwezi kubali mambo ya porojo. Wakisii sisi ni watu wa amani, tutafanya kazi na wewe ili tuhakikishe Kisii na Kenya imeenda mbele.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika kaunti yetu ya Kisii na hapa Bonchari. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba sisi viongozi na wananchi wa Kisii tuko nyuma yako kwa sababu wewe umetenda mambo mazuri katika Kenya hii. Your Excellency, when the history of transformation will be written in this country, you will have a special chapter kwa sababu umetuletea maendeleo. Asante sana, Mungu awabariki. Thank
Mheshimiwa Rais, mimi ngoja tu nikushukuru kwa kukumbuka watu wa Bonchari. Na watu wa Bonchari ni watu wenye upendo na msimamo. Kwa hii soko ambayo unaenda kujengea kina mama hapa, tunashukuru sana kina mama sasa wanaenda kutengeneza pesa. Hata tulipokuwa tukitoka huko umeona mandizi, miwa, hiyo kazi ya kina mama. Nikimalizia, airport imechukua muda mrefu. Ninashukuru sana kwa kuipatia hapa tena Bonchari. Asante sana.
Wewe rais wetu, nakwambia kongole because Gusii region has been airlocked because of you. Now we will be taking off and landing hapa nyumbani kwetu. Wewe Mungu akubarikie. West Mugirango wamesema wewe ni tuta.
Mheshimiwa Rais, Bonchari hoye! Bonchari hoye! Mheshimiwa Rais, mimi langu ni kukushukuru kwa yale maendeleo umetuletea. Asante sana kwa airport, Mheshimiwa Rais, umeturudishia ile heshima ambayo watu walikuwa wametunyang'anya. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia ya kwamba hapa Bonchari tumekata tiketi ya kwenda Singapore na sisi tumechukua tiketi ya first class. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja, Mheshimiwa Rais, tunasema ni two term na ni two term hadi 2032. Mheshimiwa Rais, ndio utatupa mwelekeo. Asante na Mungu akubariki.
Your Excellency, mimi tu nataka niambie wale watu, mtu hajui maneno yoyote juu ya anything. Kitu ikitokea wanazungumza, mafuta ikitokea wanaongea, kitu housing ikitokea wanaongea. Your Excellency, ignore those characters. Wewe weka hiyo subsidy ambayo umeweka, tuweze kupata mafuta ipungue, watu wa bodaboda waendelee na biashara, ndio maisha iendelee mbele.